Ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza yote. Tunapoomba asubuhi ya leo, tuomba kwamba Mfalme tutangulie katika kila jambo, enenda nasi katika hali zote. Ni wewe tu uliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Na kabidhi Baba taifa letu kwako, tukikushukuru kwa umbali umetufikisha. Baba, ni mengi yalikuwa menenwa kwa taifa hili kuhusiana wapi, sijui itakuwa mwezi upi, mambo itakuwaje, hapo tukawa tunakisia kwamba tutakuwa kule mbele, lakini Mungu umetulinda hata 1000 visa havijafika, tusema ni asante. Vile vile pia mataifa ya kule ugaibuni wakasema Afrika kutakuwa na maiti kwenye barabara na kadhalika, vile ambavyo mambo itafanyika, lakini Mungu uliye mtetezi wetu umetutetea, na Baba hatujafikia kule ambako walidania kwamba tutakuwa, na si kwa sababu tu wazuri sana, lakini kwa sababu ya upendo wako Bwana. Twasema ni asante, asante kwa ulinzi wako. Thank you Lord for your protection, O God, of our country Kenya, King of Glory. Twakushukuru Bwana kwa wema wako, maana aliye mwanzo tena mwisho ni wewe Baba. Nakabidhi msikilizaji wangu asubuhi ya leo kwako, nikiomba kwamba Bwana katika yote anayapitia, katika hatua zote za kimaisha, Mungu mpiganie Bwana, tupiganie sote. Na pia naomba kwamba Mfalme, kwa kunyenyekea kwingi, kwamba Baba, kwa niaba ya kila mmoja wetu Baba, natubu. Kunazo dhambi nyingi ambazo tumefanya, ni mengi ambayo tumeyafanya maovu Bwana, tunatubu mbele zako. Naja kwako kwa toba Mfalme, nikiomba kwamba Bwana turehemu. Bwana kumbuka rehema zako Mfalme, tusamehe Mfalme, tuonekanie asubuhi ya leo, nuenende pamoja nasi katika kila jambo Bwana. Tumepungukiwa kwa njia nyingi Bwana, tumekuovu hata kwa mawazo yetu, kwa matendo yetu, kwa fikra zetu na kwa kuenenda kwetu. Mungu tusamehe, tuonee huruma e Mfalme, kama taifa Bwana, wakati ambapo twasikia wachungaji wanauana kwa sababu ya uongozi Baba, waumini ambao wana chuki mmoja na mwingine Baba, kila mmoja wetu katika taifa hili Mungu tuonekanie Bwana, turehemu. Wakati ambapo familia tunapigania mashamba hadi twauana, Mungu tusamehe. Wakati wanandoa twauana kwa sababu ya tofauti zinazoibuka kwenye ndoa zetu Bwana, tunatubu damu isiyo na hatia ambayo tumeimwaga katika taifa letu, nikiomba kwamba Bwana turehemu, Bwana tukumbuke katika mwezi huu wa tano, ambapo tano inamaanisha kwamba neema. Mungu kumbuka taifa letu hili la Kenya. May your grace be upon this country Lord, as you forgive us, O Lord. Matax ambazo zimezidi Mfalme katika taifa hili, sio magonjwa ya corona, sio nzige, sio mafuriko ambayo yanaua watu, mikasa ambayo imekithiri Bwana tusamehe, Bwana tusamehe na utuonekanie e Mfalme, kama taifa turejeshe katika njia zako Bwana Mungu. Naomba kwamba Bwana tuonekanie Baba, onekania jamii zetu, kwamba Bwana neno lako nasema kwamba hakuna silaha iliyofanyika kinyume nasi itakayofaulu, na ndiposa katika jamii zetu naomba kwamba Bwana kusiwepo na chochote cha kishetani cha kipepo kitakachofaulu. Ndiyo Bwana, nakubali kwa njia moja au nyingine, familia tumeziweka katika madhabahu mengine, tumekuwa watu wa kuabudu miungu mingine, watu wa kuendea waganga, tuko na plan B na hata plan C, lakini Bwana tusamee, kumbuka rehema zako pahala ambapo tulipotelea kwa kuamini miungu wengine, pahala ambapo tulipotelea kwa kutumainia pesa kuliko wewe, pahala ambapo tulipotelea Bwana kwa kumwaga damu isiyo na hatia katika ndoa zetu, katika jamii zetu. Mungu tunatubu, tusamehe e Mfalme, kumbuka rehema zako e Bwana, turehemu e Bwana, enenda nasi Bwana, kama vile Musa wana wako wa Israeli ilifika mahali na ikaripotiwa kwamba kuna wale walienda kwa hesabu akapata kwamba hakuna hata mmoja aliyepotea baada ya vita. Bwana, hata baada ya korona hii Baba, jamii za walokole, jamii za wana wako, hatutapoteza yeyote, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Baba, asubuhi ya leo twajikabidhi kwako tukiomba kwamba Mfalme, shika usukani wa maisha yetu, shika usukani wa ndoa zetu, shika usukani wa familia zetu, shika usukani wa kazi zetu, shika usukani Mfalme wa taifa letu. Kuna wale ambao wamepoteza kazi, wale ambao hawana tumaini asubuhi ya leo. Mungu nanena, tumaini letu ni kwako tu. Baba, umesema kwamba yeyote aliye na mzigo mzito, Baba aje kwako na mzigo wako ni mwepesi. Bwana, tupumzishe wale ambao tumebeba mizigo mingi ya kutosamehe, mizigo Baba ya maovu ambayo tumeyafanya, past ambayo imepita. Mungu turehemu na utuondolee hiyo mizigo na utuongoze. Asante Bwana kwa opportunities ambazo na create this month kwa ajili ya kila mmoja ambaye Baba anasikiliza, anatazama.
kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Mwanzo na mwisho ni wewe e Bwana. Twakushukuru na twasema ni asante kwa kuwa unastahili. E Yesu, twasema ni asante. Asante Bwana kwa yote ambayo unazidi kutenda ndani mwetu, maana aliye mwanzo tena mwisho ni wewe. Baba, tukutukuza katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema, awe pamoja nawe katika kila jambo. Shalom. Mungu akubariki sana yule ambaye anatazama kwenye YouTube, na katika yote azidi kutenda wema. Mi hapa ni VMM. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii, tuzidi kusemezana zaidi. God bless you.